فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى tajarrada uryanan wa in kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu mno ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa, Mungu Azza wa Jalla kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa yule sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na ukizingatia mtume mwenyewe ana mahaba makubwa, ana mapenzi makubwa na umma huu, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabi ummati, hakika kila mtume alipewa maombi, alipewa dua kwa sababu ya watu wake, na kashafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa sababu ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Ikhwata al-iman, alkitmanu al-asrar min umuri al-fadil, kuficha siri ni katika mambo bora, ni katika mambo mazuri. Ulimwengu huu tunaoenda nao unaendeshwa na siri nyingi sana, alkaun wama fiha. Na ingekuwa sio siri zilizokuwepo baina yetu, hata amani pia isingepatikana baina ya watu. Kuna asrar kulli, kuna zile siri ambazo Zote anazijua Mwenyezi Mungu, hakuna kinachofichikana kwake. Anayajua ya kwako wewe, anayajua na ya kwangu. Lakini kuna asrar ajza au juz'i, kuna zile siri za mtu mmoja mmoja baada ya mwingine, unazijua wewe na Mwenyezi Mungu pia anazitambua siri zako. Hapo ulipo mfukoni huna chochote, unajua. Na kuficha siri ni jambo kubwa, kwa sababu si kila jambo ukiliona itakiwa useme. Kuna baadhi ya mambo ukiyafumbia macho, kuna mambo mengi yanapiga hatua ndani yake. Ndio maana mtu ambaye hajui kuficha siri zake wala hajui kuficha siri za wengine, basi huyu kama ni baba, baba huyu hahitajiki ndani ya familia yake mpaka nje ya familia yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe ana siri zake. Tungetoboleana siri hapa, pengine uliokaa naye nyuma, japo kaja kuswali Ijumaa, dhannul mu'minina khaira, ala sabili mithal, kwa mfano pengine ni mwanga, au pengine kaja kwenye Ijumaa ya leo, lakini kuja kwake hajaja kwa lolote, amekuja kuiba viatu, ndo anaiba viatu huyu. Mngemjua, mngemwandama mapema. Kwa hiyo kuficha siri kunasababisha mambo yasonge. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe ulimwengu huu anauendesha na siri nyingi, na yeye ana siri nyingi. Endahu mafatihul ghaib, ana siri nyingi, hakuna anayezijua isipokuwa ni yeye peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mpenzi wake Mtume Muhammad, kuna baadhi ya siri za Mwenyezi Mungu hakuzijua, hajui, anajua mwenyewe Allah. Baadhi ya siri tano nizigusie kidogo katika Suratul Luqman, alafu tuendelee na musimu wa leo kuhusiana na masiku haya matukufu. Indahu ilmu saa. Siri ya mwanzo ya Mwenyezi Mungu peke yake anajua kiama kitakuwa lini, ili hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui chochote kuhusiana na kiama. Kuna mwaka ulipita kama mwaka 2000 hivi, wataalamu wa kompyuta kutoka nchi ya Marekani USA walituhofisha kwamba mwaka 2000 kompyuta zote duniani zinakoma, zinasimama, kinasimama kiama, ni mwisho wa dunia, kwa sababu huko juu kuna jiwe kubwa linashuka. Watu wengi walipata hasara sana, ponda mali kufa kwaja. Wako baadhi ya watu waliharibu mali zao, waliharibu mifugo yao, waliharibu mazao yao, na wengine walikata tamaa ya maisha wakijua mwisho wa dunia ushafika. Lakini mpaka leo 2023 tunazidi kusonga tu, hakuna cha kiama, hakuna nini. Ili jambo lingejulikana ingekuwa ni tabu kubwa sana. Indahu ilmu saa. Hii ni siri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wa ya'lamu ma fil arham wa yunazzilu al-ghaith. Sorry. Jambo la pili pia, ishu ya mvua. Mvua ya leo itakaonyesha italeta madhara kiasi gani, italeta mafuriko, itakuwa ina faida. Hii pia ni siri ya Mwenyezi Mungu, anajua peke yake. Msikiti huu una ushuhuda wa mambo mengi sana. Miaka 6 7 kama sijasahau, ni zaidi ya hiyo, karibia 10, ilinyesha mvua ya sawasawa jangwani hapa mpaka Masjidi Rahmani zilisombwa, mashehe wetu wengi wakapoteza vitu, na msikiti huu ulikuwa wa mwanzo kuwachangia watu baadhi ya vitu na makazi, kwa sababu mvua ilikuja usiku, asubuhi ikafanya mambo yake, na baadhi ya watu wakapoteza uhai, kwa sababu ishu ya mvua ni siri ya Mwenyezi Mungu, namna itakavyokuja mvua hii aliifanya ni siri yake Mwenyezi Mungu. Lakini pia wayalamu ma fil arham, yalokuwepo katika matumbo ya mama zetu anajua kitakachokuja ni kitu sahihi, ni mtu kamili, ni daktari, ni walii, ni muovu, ni teja. Hii ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unamlea mtoto kwa mapenzi, lakini baadaye pengine ndo atakayekuja kukumaliza. Yeye Allah ndo anajua kilichokuwemo matumboni. Chengine anachokifahamu katika mengi ya siri, Haijui nafsi yoyote kesho itakutwa na mtihani gani. Ndio maana itakiwa tukithirishe sana kheri. Mara nyingine Mwenyezi Mungu akikutaka baadhi ya mambo ukutane nayo, pale unapoyakwepa ndio yanapotokea pale. Waltaqatahu ala firaun liyakuna lahum aduwan wa hazana. Mabinti warembo waliokuwepo katika bustani la Jazar Firaun wakaokota sanduku la Nabii Allahi Musa baada ya kutupwa, wakampeleka kule, lakini Allah asema liyakuna lahum aduwan wa hazana, huyo anayempeleka atakuwa adui mkubwa kwao na ataleta huzni kwa sababu ataivunja dora ya Masri. Lakini hawajui, na alilelewa hapo hapo. Huu ndio mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo kubwa zaidi, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, haijui roho itatokea wapi, hajui mtu atafia wapi. Ili ni jambo kubwa, na huu ndo mtihani wetu huu. Ya reti we unajua nikifika Dar es Salaam mimi naondoka, au mimi nikifika Mbagala, nikifika tu Mbagala basi mimi roho yangu inna lillah. Maisha yako yote usingethubutu wewe kwenda Mbagala kwa sababu utakufa kule. Msikiti huu una mawaidha mengi mengi mno. Jana nilikuja hapa tena, nilikuja kusindikiza jeneza. Bwana huyu ni mtu wa karibu nasi, aliumwa siku nyingi sana, lakini akasema aje kujitibia Dar es Salaam. Alitoka Tanga, alivyofika tu hapa, kafika usiku, siku hizo hizo Mwenyezi Mungu akachukua roho yake. Israeli malakul mauti akachukua roho yake. Angekuwa anajua kumbe anakuja kufa, hata asingejisumbua, asingepoteza gharama zake. Sasa huu ndo mtihani. Mwenyezi Mungu kifo kafanya ni siri kubwa, ili mtu popote anapokwenda amuogope Mwenyezi Mungu, kama Mtume anavyosema, ittaqillaha haithu ma kunt, muogope Mwenyezi Mungu popote pale ambapo upo. Muogope sana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, usimuasi Mwenyezi Mungu. Si kwamba Muislamu hatendi dhambi, lakini dhambi zako zisiwe za kukusudia, ziwe dhambi za bahati mbaya kweli kweli, kwa sababu wewe huna muamana na roho yako, ndugu yangu Muislamu. Na leo pia vile vile, japo nimeambiwa watu huchelewa kidogo kuja kusali, kwamba hutuba iwe ndefu, lakini mimi insha Allah nitajitahidi kuizungumza kwa kifupi, kwa sababu baada ya sala mambo ni mengi, kuna msiba mwingine. Kwa hiyo jambo hili mtaniwia radhi, hatutosonga sana biidhnillahi alkarim. Lakini sambamba na hivyo, kama watu wa balagha wanavyosema, kila pahala pana staili ya mazungumzo yake, lazima tuzungumzie haya masiku matukufu. Lau saalna minna ahadan sualan ayu shay'in aghla indana fi hadhihi alhaya, kama tamuuliza mmoja yeyote miongoni mwetu sisi wote tuliokaa hapa msikitini, ni kitu gani ni ghali, ni kitu gani ni muhimu, ni kitu gani kinaonekana ni very expensive, kina thamani ya hali ya juu, ni kitu gani muhimu zaidi? Basi kila mmoja utamkuta atatoa sababu zake. Mwingine atasema kitu ghali kuliko vyote ni siha njema. Mwingine atasema kitu ghali kuliko vyote upate pesa. Mwingine atasema kitu ghali kuliko vyote uwe na elimu. Mwingine atasema kitu ghali kuliko vyote ni kitu kadha wa kadhaa wa kadhaa. Hawa wote watakuwa wamekosea. Hakuna kitu ghali, hakuna kitu cha thamani, hakuna kitu cha umuhimu kama faragha, kama zaman, kama wakati, kama time. Hiki ni kitu muhimu zaidi kuliko vyote. Wakati, ndugu yangu Muislamu, unaweza ukaniambia hivi, wewe unasema wakati una thamani kuliko mali. Taban, hizo mali zako bila ya wakati utazichuma vipi? Huo Uislamu wako wenyewe bila ya wakati utaishi vipi ndani ya Uislamu? Bali nguzo zote hizi za Kiislamu, Allahu karranaha au karanaha bilwaqti. Nguzo zote hizi za Kiislamu Mwenyezi Mungu amezifungamanisha na wakati.
Hakuna nguzo ghali na muhimu kama sala. Allah asema inna salata kanat ala almu'minin kitaban mawquta. Hiyo sala yenyewe ina muda maalumu. Hata ukiacha sala, ukitupia jicho pengine ibada ya zaka, huwezi ukatoa zaka mpaka ifikie haul, na haulu ni mwaka, na mwaka ni ile ile miezi 12, ni siku na nyakati, wakati huo. Ukiitizama vile vile nguzo ya saumu ya Ramadhan, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun ayyaman ma'dudat. Ayyaman ma'dudat ni masiku machache ya kuhesabika, siku 29 ama 30, kana kwamba Mwenyezi Mungu anasema yatoleeni macho mkae chonjo, kwa sababu yanapita haraka haraka masiku hayo. Bado ndani ya saumu ya Ramadhani imefungamanishwa na wakati. Musimu tuliokuwa nao wa hija, hata hija yenyewe imefungamanishwa na wakati. Alhajju wa shuhuru ma'lumat, hija ina miezi maalum. Umra unaweza ukaenda wakati wowote tu ule umra, wewe ukishatiania tu saa yoyote, siku yoyote, mwezi wowote unaweza. Alhajju ashhuru ma, bali hiyo hija yenyewe alhajju Arafa. Angalia sasa, Mtume asema hija yenyewe ni Arafa. Ina maana hata ndani ya hija wakati unachungwa ile mwezi 9 Arafa, ukawa wewe unahangaika unazunguka, ukashindwa kuwepo pale katika mzinga, waweza ukaikosa hija. Hata ndani ya hija wakati, na hata sura ndani yake zilizotaja nyakati ni nyingi mno. Walfajr ni wakati huo, wakati wa asubuhi. Wadhuha ni wakati waktu dhahia, wakati wa mchana kama saa hizi. Walasri ni wakati wa jioni, ni wakati wa jioni. Walaili ni wakati wa usiku. Fama qimatul waqti indana nahanu, vipi mimi na wewe tunaupa thamani wakati wetu? Kihistoria wanasema Waislamu ndo watu wa mwanzo kabisa katika dunia kutengeza chombo kinachoitwa saa, wakakiweka katika kumbi zao, kwa sababu mambo yao mengi yanaendana na wakati. Imeingia Dhulhijja. Ndani ya Dhulhijja kuna jambo kubwa sana, na hili jambo lenyewe ni wakati. Wakati ni kitu muhimu, hakuna atakayejuta ila yule ambaye wakati wake hauchukulii umuhimu. Na mpaka hivi sasa siku za Dhulhijja hizi siku 10 ambazo nataka kuzizungumzia kidogo, wengi tumezipoteza, pengine hatukujua umuhimu wake na thamani yake. Hasan Basri anasema fa idha asbaha al-insan, akipambaukiwa asubuhi mwanadamu, fa inna al-yawm yunadi alayhi, basi ile siku inamtangazia, inamnadia, ya ibna Adam, ewe binadamu, ana khalqun jadide wa ala amalika shahide ightanim minni fa innani la a'udu ila yaumil qiyama. Ewe mwanadamu, mimi leo ni kiumbe mpya leo, ightanim minni, naomba unitumie vizuri mimi leo. Nikiondoka mimi leo Ijumaa wa leo, sirudi tena mpaka kiyama, lakini sitakuwepo Ijumaa zingine, lakini sio mimi, na mimi nitakuwa shahidi wa matendo yako siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenye adabu akasema, yabna Adam innaka anta min ayamin fa idha dhahaba yawmun qad dhahaba ba'dhuk. Yani wewe binadamu, we si chochote, wewe ni masiku tu. Ikipita siku ujue kipande cha uhai wako ndio kishaondoka. Tulikuwa tuna yaumin mamdud wa yaumin mafqud wa yaumin mashhud wa yaumin maulud wa yaumin mashhudin wa shahidin wa mashhud. Tulikuwa na yaumin mamdud, siku ya juzi ishaondoka. Wa yaumin mafqud, siku ya jana ndio tushaikosa, sijui ulikuwa ukifanya nini. Na kuna siku ya leo ambayo tunaishuhudia, na kuna siku ya kesho itazaliwa. Wewe unafanya nini ndugu yangu Muislamu? Sayyidina Hasan bin Ali anasema, ole wake yule mtu ambaye jana yake imekuwa bora kuliko leo yake, na leo yake ikawa bora kuliko kesho yake. Almautu khairul lahu, Kufa ni bora kwake, kwa sababu kila siku baada ya pande anazidi kushuka. Muislamu wa kweli inatakiwa leo iwe nzuri kuliko jana yako, umeongeza kitu, na kesho yako iwe nzuri kuliko leo yako. Kila siku wewe unaongeza, usiwe unashuka. Mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupewe nini sisi? Kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul. Kuna sistimu ya Mwenyezi Mungu, ana tabia mwenyewe, anafadhilisha baadhi ya vitu, anavipa daraja. Laqad faddala Allahu ashyaan ala ashya. Kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu kavitukuza juu ya vitu vingine. Ni vitu vingi sana Mwenyezi Mungu kavitukuza. Katukuza mwezi juu ya miezi mingine, mwezi wa Ramadhani. Katukuza sijui jabali juu ya majabali mengine, jabali fulani. Katukuza msikiti fulani juu ya msikiti, ni msikiti fulani. Vitu kadhaa kadhaa vingi kavitukuza. Miongoni mwa vitu alivyovitukuza, kuna baadhi ya mambo yametukuzwa, na ya mambo leo utashangaa nikiyataja. Walfajr wa layalin ashr, aya mbili tu hizi. Walfajr, hichi ni kiapo cha Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tukiapa tunamwapia Allah, lakini yeye kwa sababu hakuna zaidi yake anaapia viumbe wake aliowaumba, kuonesha ukamilifu wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Walfajr, anaapa kwa wakati wa alfajiri. Ulama utafsiri wanasema inna Allaha la yuqsim illa bi'adhaimil umur. Ukiambiwa pahala Mwenyezi Mungu kaapa, hapi na vitu vidogo, anaapa na mambo makubwa, kwa sababu yeye ni mkubwa, kiboko yake ni wakubwa. Innal adhaima kufuha aludhama, siku zote mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akisema kitu, ina haja gani basi hata akaapa? Labda mimi na wewe tunaweza tukaapishana, weza ukadanganya mara 100 kwa siku, na mtu ambie hembu niapie kwa Mwenyezi Mungu, tunaweza tukatakiana ushahidi. Lakini Mungu akizungumza, lianna Allaha idha qal sadaqa, Mwenyezi Mungu ukiambiwa akasema, basi ujue amesema kweli. Ndio pale Mtume sema inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin alayhi salatu wassalam. Mazungumzo ya kweli, mazungumzo ya sawa ni ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini kwa nini anaapa wallahi wa billahi wa tallahi? Liwaqida almas'ala, anataka kutilia tu msisitizo, anataka kutilia tu uzito wa mambo yanayozungumzwa. Ina maana ufungue masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Walfajr iko nyuma hapa hadithi ya Mtume kabla sijafasiri. Ma min ayamin amalu salihat, anasema hakuna siku ambayo amali njema ahabu ila Allah min hadhihi alayam, hakuna siku ambayo amali njema inapendeza kwa Mwenyezi Mungu kama hizi siku 10 ninazotaka kuzitaja. Yani amali yoyote ile, amali yoyote ile haiwezi kupiku masiku haya. Kuna masiku mengi yamepita hapa katikati, masahaba wakakimbilia kuuliza sali, hata jihadi ya Rasulullah, kwa sababu siku hizo Bilal bin Rabah wakati amekufa Bwana Mtume Muhammad, yupo katika mimbari kama hivi, anamwambia Sayyidina Abubakar, ya khalifata Rasulillah, ewe khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'taqani lillahi ayi li nafsik, uliniacha huru kule kwa watumwa kwa ajili yako au kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Ambia a'taktuka lillah, nilikuacha huru kwa ajili ya Allah. Akamwambia basi kama uliniacha huru kwa ajili ya Allah, na mimi nakuambia la uadhin li ahadin ba'da rasulillah, sitaki kubaki Maka hapa nikaendelea kuadhini baada ya kifo cha Mtume Muhammad. Laqad sami'tu Rasulullah yakul, nimemsikia mwenyewe Mtume anasema afdalu amalul mu'minin jihadun fi sabilillah wa ana uridu an urabita hatta amut. Nimemsikia Mtume akisema tendo bora kwa Muislamu, kwa muumini ni jihad.
Ni kupambana, ni kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, na mimi nataka nikapigane mpaka nife. Nimemsikia Mtume, hii ndo dhurwat sanamil Islam. Sayyidina Muadhi wakati alipouliza fikru Islam, mambo mbalimbali ya Kiislamu, Mtume ambia as-salatu nur was-sadaqatu tutfi'ul khati'a, lakini akaambia wa dhurwat sanamil Islam jihad. Hili jambo la jihadi ni jambo kubwa, ni jambo zito. Bilali anasema sasa mimi nataka nikapigane mpaka nife. Sasa leo Mtume anasema ma min yaumin amalu salihat ahabbu ila Allah min hadhihi alayam, hakuna tendo lolote, amali yoyote inapendeza kwake Allah kama hizi siku 10 hizi, walfajr wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu anaapa kwa alfajiri. Baadhi ya mufassiruna wanasema hiyo walfajiri alianza kuiapia ile alfajiri ya mwanzo kuingia hizi siku 10. Wengine wakasema walfajiri aliiapia ile kubwa yao mwezi 9 Arafa. Lakini alhasiri Mwenyezi Mungu keshaapa walayalin ashr, akayapia haya masiku 10. Sasa je, tunachojua sisi jambo kubwa ni jihad, na ukisikia jihad, hamlu silahu ala alkufar, ni kushika silaha kwenda katika ardhu maarakia, pengine ukatwe kichwa upate shahada au urudi na intidhari ya kupona. Ni jambo gumu, si jambo jepesi. Sasa je, hata jihadi haioni ndani? Ambia naam, hata jihadi haioni ndani, hata jihad haioni ndani. Labda yule mtu ambaye akatoka kwenda jihad, kuna uhasim kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, akapigana akatoa mali yake, na yeye mwenyewe asirudi wala mali yake isirudi, ndo atakuwa naye yupo juu. Hebu angalia haya mambo, hizi siku 10 hizi. Wafadhala Allahu laila, kuna usiku Mwenyezi Mungu ameufadhilisha kuliko siku zote za usiku. Huu ni usiku wa cheo, ni Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Ule ni usiku, ule ni usiku, lakini hizi ni siku, hizi ni siku. Mpaka baadhi wanasema ile sharafa yake, ule utukufu wake inashindia hata sadaka zako ambazo umezitoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa ubora wa masiku kama haya. Ni masiku ya kujibidisha kweli kweli. Inna lillahi nafahatin almubadara, Mwenyezi Mungu ana ofa nyingi sana, zitumieni. Tena wanasema hivi, yale matendo yanayoendelea kule Maka, kila kinachoendelea wewe fanya mubadara yake. Kama watu wanachinja, basi na wewe chinja, chinja maasi uliokuwa nayo, acha dhulma, fanya kadha wa kadha wa kadha. Lakini katika hii miezi usirudi nyuma hata kidogo, kithirisha kheri kwa wingi sana. Watu wengi hatutendi kheri, tunaisubiri hii Arafa. Na watu wengi mwezi mzima huu, masiku matukufu haya, mtu unaweza ukamkuta anaanza kufanya machafu, hana habari. Kama vile tulivyonolewa, tukawa na murakaba, tukawa na umakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi masiku 10 haya tuwe na umakini zaidi kuliko hata tulivyokuwa ndani ya Ramadhani, kwa sababu ni masiku yameepiwa, ni masiku yana heshima kubwa, ni masiku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikazana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya amali njema. Mwenye kusoma Qur'ani aongeze. Ni kipindi cha kumsalia Mtume kwa wingi kweli kweli. Wasamehe, wapunguzie wenye kukudai. Mmoja kati ya waja wema waliopita alikuwa akiwakopesha watu kwa wingi sana, kisha kila siku anamuita yule mfanyakazi wake, anambia hebu niangalia madeni fulani anadaiwa ngapi? Huyu anadaiwa 100,000, ambia mpunguzie, muandikie 50. Huyu naye anadaiwa ngapi? Anadaiwa 50, mpunguzie, tutamdai 25. Akabisa, wewe kazi yako kila siku kupunguza madeni. Asema kwa sababu na sisi Mwenyezi Mungu atatupunguzia mengi yetu. Ni kipindi cha kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mambo magumu kama madeni. Mkhafifishie alosongwa na deni, ndugu yangu Muislamu. Jambo hili ni bora la kumsaidia mtu shida zake Kuna mmoja kati ya waja wema, hatuwezi kumtaja kwa haraka haraka, alikuwa itikaf, nafikiri ni Ibn Abbas, alivyomfahamu Mtume Muhammad, lakini amefungamana ndani ya msikiti, akaacha itikafu yake akaenda kumsaidia mtu. Yaani hichi ndio kipindi cha kusaidiana, lakini ni kipindi cha kuunga koo. Yule ambaye ulipishana nacho ndio kipindi cha kupatana naye. Laana Allahu qati'un ay qati'ur rahimi, amelaaniwa vikali sana yoyote yule ambaye amekata ukoo, amevunja ukoo. Wameambizana hasa, usinizike nisikuzike, we si barabara. Akipigiwa simu na ndugu yake anakata. Ili lenyewe liko wazi, ili lenyewe liko wazi, linafunga milango ya riziki. Lakini miezi mitukufu tuna miko sisi kuingia ndani ya miezi mitukufu. Ni makosa kuingia tukiwa tuna vifundo baina yetu, tumewekeana vifundo. Mara nyingine watu wa dini kabisa, mara nyingine mashehe kabisa, mara nyingine watu wa juhudi kabisa, wana mafundo, wanaapizana. Hii miko miezi mitukufu haipokelewi hivi, miezi mitukufu haiendi hivi. Mara nyingine mtu kamwasi mzazi wake kabisa, haongei na mama yake, haongei na kaka yake. Dini haifiki hivi hata siku moja. Ukitaka wewe uwe mwema, kwanza tafuta suluhu baina ya watu, patanisha watu, waunge walokatana. Haya ndio mambo itakiwa tuyafanye kwa wingi kabisa. Kuna watu wana uwezo na wanajiona wanatenda kheri, huleta misala msikitini, hutoa sadaka na zaka, husaidia watu kwa sababu masiku 10 yamefika. Ni jambo zuri, tunakupongeza. Lakini unaijua sadaka nzuri wewe? Mtume asema afdalu sadaka ala dhi qaraba, sadaka nzuri ianzie kwa ndugu. Kuna watu ukiambiwa huyu ndugu yake huamini, wallahi huamini kabisa, hawasaidiani, wanakomoana, huteta kila leo, ndugu hawaishi kwa amani. Katika hutuba hii naomba uiname chini. Nani umekosana naye katika ndugu zako? Nani huzungumzi naye katika ndugu zako? Hii haifai wala haipendezi. Masiku 10 haya yamekuja, sijui hata kama tutayamaliza au tutaondoka. Leo ndugu yetu ambaye ametangulia mbele ya haki na wajana, Mungu amrahamu, hivi sasa anatizama kilichokuwepo mbele yake, muamala wake alivyokuwa akiamiliana na watu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyoelezea ubora wa tabia mpaka akasema hivi, inna habbakum ilayya wa aqrabukum minni manzilatan yauma alqiyamati ahasinukum akhlaqa. Kwa arifu hilo simama kabisa. Naye mpenda mimi simchukii, bilaksi anamchukia. Tena atakayekuwa karibu na mimi VIP, hatokaa kule nyuma, atawekwa mbele kama mashekhe wanavyosogea. Siku ya Kiyama ni yule mwenye tabia nzuri kwenu nyinyi. Tabia nzuri ni kitu gani sasa? Wanawachuoni wakatupikia, wakatupakulia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi, wakasema mtu akiwa ana mambo matatu, huyu ana tabia nzuri huyu. Tarikatul wajhi, jambo la mwanzo ni mtu ambaye uso wake unabashasha na wenzi wake. Wewe unabashasha na Waislamu wenzio au umewekea chuki wewe? Ndugu zako usemi nao utafurahia na Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam daiman wa abadan alikuwa mumbasitul wajhi mubtasimun Allah, muda wote mkunjufu wa uso na kila mmoja mwenye kutabasamu. Ukimpa mkono Mtume hakuachii mpaka umwachie wewe, tena anazunguka mwili mzima mzima. Huyu ndo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unatoka nyumbani hata jirani usalimii, Muislamu gani unakuwa hivi? Jambo la pili muhimu, kaful adha. Hili ndio la muhimu la tabia. Mtu akiwa na mambo haya mwambieni ana tabia nzuri na atakuwa na Mtume siku ya Kiyama. Maanake sisi tuna matatizo. Kuna mtu ni hasanuddin sayiatul khuluq, kuna mtu ni mzuri sana wa dini, lakini msiba mkubwa aliokuwa nao tabia. Mzuri wa dini akitoa hutuba wewe hulali, sala ikitaka kukimiwa na mswaki, kanzu inakaribia kufika magotini, sarfa, nahau, kitu gani hajasoma huyu? Lakini msiba mkubwa hata mke wake hamwezi kwa tabia mbaya alizokuwa nazo. Ndio mmoja asema alislam huwa dini walaisat nidham. Uislamu ni dini ya Mungu kweli, lakini haina nidhamu. Watu hawana heshima, hata kwa viongozi hawana heshima.
Walmasihiya laysat ad-din indahum an-nidham. Ukristo, umasihia ni propaganda tu kwa msimamo wetu, lakini zina nidhamu, zina mipango, zinaheshimiwa, wanapendana, wanaheshimu viongozi wao. Kwa hiyo jambo la pili katika tabia njema, kuna mtu mwingine unamkuta ni hasanudini, mzuri wa dini, lakini ana tabia mbaya sana, hujawahi kuona. Roho mbaya yake, hata baadhi ya ndugu zake wakifa haendi zika, ni makhurafi, hawaendi zika. Angalia leo, japokuwa sikutaka kutaja jambo hili, lakini kwa utukufu wa Sheikh Nurdin Kishki, leo nimekutana naye hapa, nimefarijika sana, lakini nimemuona na kitenjo chema. Anaambia kuna msiba, namuuliza msiba wa nani? Najua wa ndugu zake, lakini ni ndugu zake wa kiimani, baadhi miongoni mwa wanafunzi wake, watu wa Qur'ani, kaja hapa. Lakini mimi na wewe, ndugu yako Adamu, huji msibani, husaidii chochote katika ndugu zako. Haya ni makosa makubwa sana haya. Hii ni alama ya tabia njema, ni mambo ya kuiga haya. Kwa hiyo kuna mtu ni hasanuddin sayyiatul khuluq, ana uzuri wa dini, sunna zote anamfuata Mtume fi suratihi, shakli ya Mtume. Ukiona kwa nje huulizi huyu ni Muislamu si Muislamu, kilemba mpaka unyayo wamejipamba na sunna za Mtume. Fi siratihi wa fi sariratihi, mwendo wake na ukereketwa wake wote ni Muhammadur Rasulullah, lakini tabia mbaya kweli kweli. Lakini kuna mtu mwingine sayyatuddin, ana dini mbaya lakini ana tabia nzuri. Watu wakifiwa anaenda kuzika lakini hasali. Mtu akielemewa anamsaidia lakini hasali. Hawa wote ni wrong, hawa hawahitajiki wote hata kidogo, hakuna atakayesaidika. Mtu anaohitajika ni yule ambaye ni hasanuddin wa husnul khuluq. Mtu atakiwa awe na dini nzuri, awe na tabia nzuri, huyu ndo atakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo miongoni mwa tabia nzuri, jambo la mwanzo kuwa na bashasha, jambo la pili kaful adha, mkono wako kuuzuilia usiende kuwadhuru wengine, usiwe mwenye kugombanisha watu, usiwe na fitna, uwe na mahaba kati ya watu, wabadhurun nada, lakini pia uwe na tabia ya kutoa kilichokuwa chako kusaidia wengine. Pale Jabal Nuru Maka pale, inshallah siku tutakwenda, tutakuja kuliona pale, ndio bidaya tu nur, wahai ulianza kushuka pale. Alikuja Sayyidina Jibril akaongea mengi na Mtume. Kifupi, Mtume aliogopa, alitoka mpaka akaja kwa mkewe Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala, alimwambia zamiluni, zamiluni, hebu nifunike, naogopa. Sayyida Khadija anaona mbali, anatwawila almada, asema hapana, unaona nini kinachokubabaisha? Akavua ushungi wake, kabaki kichwa wazi wazi. Anamwambia Mtume, kama ni jini, kama ni mzimu ndo unakubabaisha, atarahu, hebu angalia sasa hivi kwenye nyumba, unaona hilo jambo? Akasema kalla, sioni, sioni. Akaambia subiri tena. Akajistiri vizuri nguo zake, akaambia vipi sasa hivi, atarahu, unamuona? Ambia ha, huwa huyo hapo, kisha kuja tena. Vua tena. Ambia a, inna Allaha la yukhzika abadan, usiogope, usibabaike we Muhammad, Mwenyezi Mungu hakukhiziishi we Muhammad. Kwa nini Mungu hakutesi? Liannaka tusalli wa tuzaki wa tuhaji aktharul ibada, kwa sababu we ni Muislamu mzaka. Hakumwambia hivyo, hakumwambia hivyo. Mungu hakutesi kwa sababu hizo, hakumwambia hivyo. Ambia liannaka tasilu rahimi tukri dhaifi ayi makarim al akhlaq. Chanzo cha kutokuteswa na Mungu wewe, kwa sababu wewe taswili rahimi ni mtu ambaye unaunga koo zikikatana Muhammad. Tukri dhaif, unamkirimu alokuwa mgeni, aloelemewa unamsaidia kwa sababu hizi tu. Inna Allaha la yukhzika abada, Mungu hakutesi. Na ndo Uislamu. Ndo Ahmad Sheikh yasema laqad faka nabiyina fi khalqin wa fi khulqin wa fi karamin. Wewe umewapita mitume wote katika tabia na katika ukarimu na katika kila kitu, na ni kweli mtume ni mutafawiq juu ya jambo kama hili. Kwa hiyo masiku matukufu haya yamekuja, tunufaike nayo, tuungane, si aibu kuombana radhi, Kuna baadhi ya madhambi hayafutwi mpaka ukaombe radhi. Dhambi za usengenyi, tunasengenya sana sisi, mara nyingine tunasengenya mpaka katika vikao vya dini. Unajua kusengenya we au unasema sema tu? Ndugu yangu Muislamu, kusengenya kunazidia uzinzi. Hivyo kusengenya huku mpaka ukauliza malghiba, kwani kusengenya kukoje? Asema dhikruka akhaka bima yakrahahu, ni kumtaja ndugu yako, shekhe wako, mwenzi wako kwa habari ambazo akizisikia atamaindi, atachukia. Wakauliza sahaba, je, kama ni kweli anazo? Kweli ni mzinzi, kweli anakojoa kitanda, tukaa tunaongea tu nyuma ya mgongo wake kama story. Vipi? Mtume asema idha dhakarta khisalan fihi faqad ghitabta, mkiyataja mambo anayo kweli mmemsengenya, na kama hana laqad bahatta, mmemzushia. Yote mawili unafanya kwa wakati mmoja. Ukija kumpa live usoni mwake umemtukana. Na riba mbaya katika Uislamu ni kushusha heshima ya mtu. Na kusengenya pia kuna tofautiana na awamiri ya watu, si sawa kabisa kumsengenya kiongozi wa nchi eti umkompee na raia wake, au daiyatul Islam au imamu masjid au ustadhu madrasa, umsengenye imamu, umsengenye ustadhi kule, mwalimu madarasani, kwa sababu mfano imamu wa hapa ukamsengenya wewe, kisha baada ya hapo yale masengenyo yako yakamfika rohoni mpaka baadhi ya mambo yakaharibika, uzito wa dhambi yako ni sawa na wale watu wote anaowahodhi. Hongera mwenye kusengenya. Mmoja anasema Imamu Ahmad, hii dhambi ya kusengenya kwa watu wanaiona ni ndogo, lakini kama jaa fi nafsi Ahmad akbar, kwangu mimi ni kubwa, kwa sababu kusengenya hakufutwi na sala wala zaka wala kwenda Maka, mpaka umfuate yule mtu ulomsengenya umweleze. Na mtu kama mimi ukimfuata, bwana Sheikh Michael, nimekuja nimekusengenya, lazima nitakuuliza ulinisengenya vipi? Na ukimweleza mtu jambo baya, ukazungumza neno likapasua moyo wake, hakusahau mpaka kinaingia kiama, japo mshafanya musalaha. Ihfadh lisanaka ayuha linsan la yaldaghannaka innahu thuban, chunga ulimi wako mwanadamu, utakuuma ulimi huu kwa sababu ni nyoka mbaya. Ulimi ni nyama laini, flexible, hauna hata mfupa, lakini unaweza ukavunja ndoa iliyokuwa imara. Ulimi huu watu waliokufa kwa panga na shaba ni wengi, walakini waliokufa kwa ndimi ni wengi zaidi. Muadhi bin Jabal kapewa takaza za Uislamu, majukumu, swala, zaka, hija, nenda zako Yemen. Mwisho anamuuliza Mtume, anatoa ulimi wake, ambia kufa alaika hadha, nenda zako huko, lakini huu uzuiliwe, huu ufanye kazi ya kuuzuia ulimi, kwa sababu wanawachuoni wasema ulimi una madhara karibia 80. Na Muadhi alikuwa hajui, akamwambia ya Rasul, hal nuhsab au hal yuhasibuna Allahu bima naqul, kwani tunahesabiwa yale tunayoyasema na Mungu tukisema? Mtume aliambia thaqilatika ummuka, thaqilatika ummuka, yani anamkemea mzigo wa mamako wewe, unauliza kitu gani wewe? Yani kumtanabahisha. Wa hal yakubu nnasu fi nari jahannama illa hasaid alsinatihim, kuna kitu kitakachowatumbukiza watu kwa wingi motoni zaidi ya machumo ya ndimi zao. Kama hujui ndio huo ulimi, kwa sababu inna rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. Mtu atazungumza neno wala hajali kwa neno lile, kama kumtoa mdudu puani, lakini Mtume asema litamtumbukiza ndani ya moto wa jahannama miaka 70 bado hajafika. Neno lenyewe kusema tu ah, levi hilo halima na maana hilo, shamba huyo, neno hilo tu hilo. Hapa kuna masala madogo hapa, hakuna masala madogo ndugu zangu. Na sisi ndugu tunafarikiana kwa ndimi zetu, ndimi zetu. Ukisemwa usijibu. Kumjibu mtu ni sawa na kutema mate hewani, yatakurudia wewe. Samaki afumbuaye mdomo wake hukamatwa na ndoana ya mvuvi. Lakini samaki anayefumba mdomo hawezi kuvuriwa, hawezi kupatwa na shisi. Watu wengi washatega ndoana, wanakusubiri useme.
Kusema sana hakuna maana, ndugu yangu Muislamu. Hata mwenda azimu huhesabika maarifa yake baada ya uchache wa kusema. Mtu ambaye ana maneno machache yenye faida, huyu ndo ana akili timamu, na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lakini mwenye kuongea ongea, kama kuzungumza ni shilingi, wallahi kunyamaza ni noti. Siku zote coin ndio inaopiga kelele brother, lakini noti dola haipigi kelele. Funga mdomo, usisengenye. Mdomo wako ufungue, mdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usizungumze aibu za watu. Chunga ulimi, chunga tabia, chunga matendo yako. Na mwezi huu tukitoka leo katika Ijumaa ya leo, twende majumbani tukawaeleze wake zetu hutuba ya leo imehusia ulimi, na haya ni masiku matukufu. Na we tahawal, anza kubadilika mapema kabisa, tubia kwa Mungu, usione haya, nenda kamuombe radhi ulomkosea, hata kama ana ukubwa kiasi gani. Tuna tabia sisi kama sisi masati madai wa Allah, unakuta tunasengenyana kwenye shura we, alafu mtu unagundua nshasengenya. Baada kumwenda kumwambia mtu shekhe nisamee, unaweza kufika pale, amiri wangu tusameheane, tunakoseana. Sasa ndio umesema niambie kama umenisengenya. Ndio Imamu Ahmad anasema kusengenya kungekuwa kuna faida, ningemsengenya babangu na mamangu, kwa sababu unayemsengenya madhambi yake yote utachukua wewe siku ya Kiyama. Asema si bora madhambi ya babangu na mamangu ni yabebe mimi, wao waende peponi. Usikubali kumsengenya mtu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tujipambe na haya masiku mema inshallah. Tufunge ni katika ibada njema na kila amali, lakini pia sambamba na hilo tujitahidi huo msamaha wa miaka miwili wa madhambi tusiukose mwezi 9 Arafa. Umeshindwa kufunga, basi vizia siku ya Arafa, usishindwe. Tuna mengi mengi, madhambi yangekuwa yananuka tusingesogeleana leo hapa msikitini, na siku ya Kiyama yatatuumbua madhambi. Hadith wala haraji. Kuna watu yameingia masiku 10 haya, kudhulumu kama kawaida, kuzini kama kawaida, liwathi kama kawaida, pombe kama kawaida. Wewe nani alokuambia hii miezi mitukufu inaingiwa na vitu kama hivi? Pengine kazini jana tu ninavyosema hapa, lakini hujachelewa. Inna Allaha yaqbal taubati abdin ma lam yugharghir. Tusikatishane tamaa. Mwenyezi Mungu anakubali toba ya sampuli yoyote midam roho yako we haijatoka. Tubu hivi sasa mapema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد النواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.